Naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na kipengele cha tungo, lakini katika mada yetu kuu ya matumizi ya sarufi. Sasa kabla hatujafahamu tungo ni nini, lazima tufahamu tungo ni kitu gani. Tungo ni neno ambalo limetokana na kitenzi tunga. Kama tunavyofahamu, kitenzi au kitendo cha kutunga ni kama kupachika pachika baadhi ya vitu vidogo vidogo ili kutengeneza vitu vikubwa. Hivyo basi, tukija kuangalia maana yetu ya tungo, nafikiri tutapata maana ya namna hiyo. Tungo ni nini? Tungo ni matokeo ya kuweka na kupanga pamoja vipashio vidogo ili kujenga vipashio vikubwa zaidi katika lugha. Tumesema ni matokeo ya kuweka, lakini si kuweka tu, na kupanga vipashio vidogo vidogo na kujenga vipashio vikubwa zaidi katika lugha. Katika kipindi kilichopita tulijifunza vipashio vya lugha. Tukasema vipashio vya lugha vipo vya aina tano. Yaani tuna mofimu, tuna kilai, tuna kishazi, tuna sentensi, lakini pia tuna neno. Sasa hivi vipashio vidogo vidogo hatuweki tu kiholela holela, isipokuwa tunavipanga, yani kutoka kipashio kidogo kwenda kipashio kikubwa. Kwa hiyo katika mada yetu ya tungo tutaangalia namna vipashio vidogo vidogo vinavyopangwa na kujenga vipashio vikubwa zaidi, na vipashio hivyo si vingine, ni vipashio vya lugha. Sasa katika hivyo vipashio vya lugha tunakuja kupata aina za tungo. Kwa hiyo tutaangalia aina za tungo. Katika lugha ya Kiswahili kuna aina kuu nne za tungo, na tungo hizo hupangwa kuanzia tungo ndogo hadi tungo kubwa zaidi. Yaani hizo aina nne za tungo zimepangwa kutoka aina ndogo kwenda aina kubwa ya tungo. Kwa maana kwamba tunatoka kipashio kidogo tunajenga kipashio kikubwa. Aina hizo za tungo ni kama hizi zifuatazo. Aina ya kwanza ni tungo neno, aina ya pili ni tungo kilai, aina ya tatu ni tungo kishazi na aina ya nne ni tungo sentensi. Katika aina ya kwanza ambayo ni tungo neno. Tungo neno ni nini? Tungo neno ni mkusanyiko wa silabi zenye kuleta maana. Katika tungo neno tunakuwa na mkusanyiko wa silabi na silabi hizo zinakuwa zinaleta maana. Na katika neno tumesema neno linajengwa na mofimu, na mofimu zipo za aina mbili, kuna zile mofimu tegemezi na mofimu huru. Hivyo basi kama neno litajengwa na mofimu huru, basi hilo neno litaitwa neno huru au neno sahihi, na kama neno litajengwa na mofimu tegemezi, basi neno hilo litakuwa neno tegemezi. Kwa mfano katika maneno yetu hapa, katika maneno yetu tuna neno la kwanza, anatembea. Neno hili limeundwa na mofimu tofauti tofauti, na mofimu hizo ni mofimu tegemezi ambazo hizi mofimu zinategemeana. Hivyo basi neno letu hili litaitwa neno tegemezi kwa sababu limeundwa na mofimu tegemezi. Lakini tuna neno la pili ambalo ni mama. Neno mama ni neno ambalo limeundwa na mofimu na ni mofimu huru. Kwa hiyo neno letu hili litakuwa ni neno huru kwa sababu ni neno ambalo limeundwa na mofimu huru na linaweza kusimama lenyewe na likajitegemea. Kwa hiyo katika tungo neno pia kuna aina ndogo ndogo za maneno. Aina za maneno. Katika aina za maneno kumekuwa na mkanganyiko kidogo baadhi ya wataalamu. Wapo ambao wanasema tuna aina 7 za maneno na wapo ambao wanasema tuna aina 8 za maneno. Lakini mwisho wa mkanganyiko huo tukaja kutambua kwamba tuna aina 8 za maneno. Na kwa nini kuna mkanganyiko katika aina za maneno?
Katika aina za maneno wapo ambao wanasema aina saba, na hao wanasema aina saba kwa sababu maneno ya viunganishi na maneno ya vihusishi wanaweka katika kundi moja, lakini maneno haya ukiangalia yanafanana, lakini yana utofauti katika kazi zake. Ndipo wataalamu wengine wa kisasa wakasema tuna aina 8 za maneno kwa sababu wametofautisha kazi ya vihusishi na kazi za viunganishi. Tutakuja kuangalia kadri tutakavyoangalia katika maneno hayo ambayo tutayasoma. Sasa tukianza na aina ya kwanza ambayo ni nomino. Nomino ni nini? Kwa jina lingine nomino unaweza ukaita jina au majina. Nomino ni aina ya maneno ambayo hutaja vitu, viumbe, hali na matendo ili kuviainisha na kuvitofautisha na vitu vingine. Katika lugha kuna vitu mbalimbali, kuna matendo mbalimbali, lakini pia kuna viumbe mbalimbali. Sasa ili kuvitofautisha vitu hivyo tunatumia jina la pamoja ambalo linaitwa nomino. Lakini hizi nomino unaweza ukataja watu, unaweza ukataja vitu au unaweza ukataja mahali. Kwa mfano tuna maneno kama ndege, wadudu, njaa, mtu na kadhalika. Hivyo basi kutokana na maana yetu hapo tunapata aina kadhaa za majina au aina kadhaa za nomino. Kuna aina kuu tatu za majina au za nomino, nazo ni tuna majina ya kawaida, tuna majina ya pekee na tuna majina ya dhania. Lakini ndani ya aina hizi za nomino au aina hizi za majina zipo aina ndogo ndogo ambazo zinajipambanua kulingana na idadi, aidha ya wingi au ya umoja. Tunaendelea katika aina za nomino kama tulizozitaja pale kipindi kilichopita. Aina ya kwanza ni majina ya kawaida au nomino za kawaida. Nomino hizi hutaja majina ya vitu vya kawaida kama vile wanyama, watu, ndege na kadhalika. Na majina haya yanapoandikwa katikati ya sentensi huwekwa herufi ndogo kwa sababu hutaja vitu mbalimbali na sio vitu mahususi. Kwa hiyo zinapoandikwa katikati katika sentensi basi huwekwa herufi ndogo, lakini zinapowekwa mwanzoni zinawekwa katika herufi kubwa au zinaanza kuandikwa kwa herufi kubwa. Kwa mfano tuna maneno kama majina ya wanyama, majina ya watu, majina ya ndege na kadhalika. Kwa hiyo tunapoandika katikati ya sentensi basi tunatumia herufi ndogo. Lakini tuna majina ya pekee. Majina haya ni majina maalum kwa watu au mahali ambayo huonesha upekee wa watu, mahali au vitu. Kwa muda mwingine unaweza kukuta jina la mtu ambalo jina hilo ni la kipekee, huwezi kukuta jina hilo kwa mtu mwingine. Lakini pia unaweza kukuta majina ya mahali, mahali ambapo huwezi kusikia sehemu nyingine jina hilo linatajwa, au majina ya vitu mbalimbali. Kwa mfano ukichukua neno Tanzania, Tanzania ni neno ambalo ni nomino ya kipekee. Ukisikia Tanzania inatamkwa sehemu, huwezi kusikia sehemu nyingine au nchi nyingine inaitwa jina hilo la Tanzania. Pia katika majina ya watu pia yanaonyesha upekee wa watu hao. Aina ya tatu ni majina ya dhania, yani nomino dhahania. Nomino hizi au majina haya hutaja dhana zinazofikirika, zisizoonekana kwa macho wala kushika. Kwamba tuna vitu ambavyo tunavitaja, tunavifikiria tu katika fikra zetu, lakini hatuvioni kwa macho wala hatuwezi kuvishika kwa mkono. Kwa mfano, tunapozungumzia afya, Afya ni nomino, lakini nomino hii hatuwezi kuishika kwa mkono wala hatuwezi kuiona kwa macho, isipokuwa tunafikiria katika fikra. Pia kuna upole kama hali ambayo mtu fulani anayo, lakini hatuwezi kuishika wala kuiona kwa macho. Pia tuna ukatili, lakini pia upepo na maneno mengi kama vile shetani, Mungu na kadhalika. Sasa katika aina ya kwanza ya nomino na aina zake tumemaliza, tunaingia katika aina ya pili ambayo ni kiwakilishi. Katika aina hii ya kiwakilishi tunasema haya ni maneno ambayo hutumika badala ya jina au maneno ambayo huwakilisha jina. Tunapozungumzia kitu badala, maana kwamba hatuwezi kuweka nomino tukaweka kiwakilishi katika sentensi moja, isipokuwa nomino isipokuwepo, basi badala yake tunatumia maneno ya viwakilishi ili kuwakilisha nomino ambazo hazijatajwa. Kwa hiyo sasa maneno haya ya viwakilishi maana yake ukaa nafasi ambayo nomino inatakiwa ikae, lakini badala ya nomino na sio kuweka pamoja katika nafasi moja. Kwa mfano tuna viwakilishi kama vile wewe ni mzuri. Katika sentensi hii tunasema wewe ni kiwakilishi kwa sababu kuna jina la mtu hapa, lakini kutokana na kutowepo hilo jina, basi tumetumia neno fulani ili kuwakilisha jina la huyo mtu. Lakini pia tuna sentensi ya pili nasema wangapi watafaulu mtihani. Katika sentensi yetu ya pili tuna neno wangapi. Wangapi hapa ni sehemu ambayo nomino ilitakiwa iwekwe, lakini kutokana na kutowekwa tukatumia kiwakilishi chake, lakini katika idadi na kukiweka katika sentensi yetu. Hivyo basi kutokana na utofauti wa maneno ya viwakilishi tunapata aina tofauti tofauti za viwakilishi. Katika aina za viwakilishi kuna aina kuu tano za viwakilishi ambazo ni kama hizo zifuatazo. Aina ya kwanza ni viwakilishi nafsi, kwamba kuna namna fulani kwenye sentensi tunaweza kurejelea mtu fulani katika nafsi fulani, lakini hatutotaja jina lake, isipokuwa tutatumia maneno ambayo yanawakilisha nafsi. Kwa mfano, katika sentensi yetu tunasema mimi ninasoma. Maana yake neno mimi ni kiwakilishi cha mtu ambacho kinaonyesha nafsi ya kwanza umoja. Kwa hiyo kutokana na ili neno mimi kuonyesha nafsi, basi kiwakilishi cha nafsi tunasema kazi yake kubwa ni kuonyesha nafsi mbalimbali katika viwakilishi hivyo. Pia tuna aina ya pili ambayo ni viwakilishi vioneshi. Viwakilishi vioneshi kazi yake kubwa ni kuonyesha sehemu ambapo vitu fulani vipo au vimewekwa. Kwa mfano tukisema hawa ni wanafunzi, tunaonyesha. Kwa hiyo hili ni neno ambalo linawakilisha nomino ambayo haijatajwa, tunazungumzia watu fulani. Kwa hiyo kutokana na hao watu hawajatajwa, basi tumetumia uwakilishi wao katika kuwaonyesha. Lakini pia katika aina ya tatu tunazungumzia viwakilishi viulizi. Viwakilishi viulizi kazi yake kubwa ni kuuliza, yani kuonyesha aidha hivyo vitu vimefanyikaje, vimefanyika wapi, vimefanyika mara ngapi. Kwa mfano, tunaweza tukatumia maneno lipi linakuchanganya. Tunapozungumzia lipi linakuchanganya, lipi ni kiwakilishi, lakini kiwakilishi hiki kiulizi ambacho kimewekwa badala ya jambo lenyewe ambalo linazungumziwa katika sentensi hiyo. Lakini pia tuna aina ya nne ya kiwakilishi ambacho ni kiwakilishi kimilikishi. Viwakilishi vimilikishi hivi kazi yake kubwa ni kuonyesha umiliki wa vitu mbalimbali au watu mbalimbali. Kwa mfano, tuna neno kwetu pazuri. Maana yake kwetu ni kiwakilishi kimilikishi, yani inaonyesha umiliki wa hiyo sehemu ambayo anazungumzia kwetu.
Na aina ya tano ni viwakilishi rejeshi. Viwakilishi rejeshi kazi yake kubwa ni kuonyesha urejeleo wa vitu mbalimbali au watu mbalimbali au hali mbalimbali. Na mara nyingi viwakilishi hivi huwa vinaundwa na shina amba. Kwa mfano tuna maneno kama ambazo, ambaye, ambacho na kadhalika. Kwa hiyo kinaonyesha urejeleo wa kitu, watu, vitu au hali mbalimbali kulingana na namna hicho kitu fulani kinachoelezewa. Kwa hiyo shina amba ni hili, na maneno hayo lazima yataambatana na shina amba, ila kitakachobadilika ni haya maneno yanayofuata kulingana na kitu kinachorejelewa. Kama ni kitu basi tutasema ambacho, na kama ni mtu tutasema ambaye, na kama ni vitu basi tutasema ambavyo na kadhalika. Katika aina ya tatu ya maneno tuna vivumishi. Vivumishi ni vitu gani au ni aina gani ya maneno? Vivumishi ni aina ya maneno ambayo hutoa taarifa zaidi kuhusu nomino au viwakilishi. Tujaribu kufanya zoezi fupi kutokana na mada tuliojifunza. Tutaangalia baadhi ya maswali ambayo yanaendana na kile tulichojifunza. Swali la kwanza anasema tungo ni nini? Kwa hiyo kutokana na maana ambayo tumeielezea kule mwanzoni, au kuna nyingine ambayo unaweza ukaifahamu inayoendana na maana ya tungo, unaweza ukajibia. Pia swali la pili nasema kuna aina ngapi za tungo? Kutokana na tulivyojifunza, basi tutatuelezea aina za tungo ambazo tumejifunza, kama tulivyosema tungo neno, kilai, kishazi na sentensi. Na katika swali la tatu, taja na fafanua aina za nomino. Tumejifunza kipindi kilichopita. Katika swali la nne anasema pigia mstari viwakilishi vilivyomo katika sentensi zifuatazo. Sentensi yetu ya kwanza anasema yule amependeza. Sentensi ya pili, wangapi wanalima. Sentensi ya tatu, zangu zimetimia. Na sentensi ya nne, sisi ni wanafunzi. Kwa kulingana na maana ya viwakilishi tulivyosoma, pia utatuonyesha viwakilishi gani ambavyo vimetumika katika sentensi zetu kwa kupigia mstari kila kiwakilishi kilichopo katika sentensi.